Sheikh Burhani Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mgeni wetu rasmi Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Shekhe Shabani Mlewa Kimwana, Shekhe wetu wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Nasoro Isa, kaimu shekhe wa wilaya hii, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Singida Vijijini Sheikh Isa Mwiru, katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Singida Vijijini Sheikh Rashid Mang'ola, wajumbe wa halmashauri baraza la mashehe wilaya waliohudhuria, shehe wa kata hii mzee wangu Kisuda, ndugu zangu watukufu Waislamu mliohudhuria katika ufunguzi wa msikiti huu kwa siku ya leo Ijumaa, waandishi wa habari, mkurugenzi wa Al-Fatah Online TV Sheikh Rashid pamoja na msafara wako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya kwa siku ya leo na muda kama huu tumekutana hapa kusema alhamdulillah. Baada ya shukrani hizo, ndugu zangu, hapa kwenye ratiba imeandikwa katibu wa BAKWATA mkoa ndio atakaribisha wageni. Sema tu kwa sababu ameandika, lakini sio sahihi. Maana anayetakiwa kukaribisha wageni mwenyeji wetu wa wilaya hii, aidha shehe, aidha mwenyekiti, au jinsi atakavyopangana wenyewe. Maana mimi nikikaribisha sasa sitakuwa nimekuja wilaya ya Singida mjini, au mnasemaje? Kwa hiyo ukaribisho huu utachukuliwa na mwenyeji, hata shehe wa kata nani mtajuana wenyewe jinsi mtakavyofanya. Lakini ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii tu, kazi yangu ni utambulisho, lakini kabla ya kutambulisha, nichukue fursa hii kwanza nimpongeze shehe wa mkoa wa Singida. Waga kila jambo lina sababu yake, kila jambo. Hata utajiri unaweza kupata kupitia kwa fulani. Mtu anaweza kupata umeanguka, bali ni fulani ndio amesababisha nifanye nini, nianguke. Sasa msikiti huu umesimama kupitia shehe wa mkoa wa Singida, Sheikh Isa Nasoro Isa, na huyu shehe ana miezi, lakini amefanya jambo kubwa, na ndio maana Mheshimiwa Mufti kauli mbiu yake hii inasema watu wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Na kujitambua na kuacha mazoea sio mara moja. Mtu hawezi kusema tu Isiaka nani fanya hivi alafu saa ile ile ukalishika. Watu wanabadilika kidogo kidogo, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu, ni asilimia kubwa sisi tumeshajitambua na tumebadilika. Shekhe alipopita alikuwa na ziara zake, lakini kaona watu wako kwenye kale kazizi pale. Sasa kale kazizi alikuwa akiwa hao wana watu wanaswali au wana mkutano wana kikao, lakini alipokuja ndio akapata kwamba watu hawana msikiti wanaswali. Lakini kupitia hekima zake na busara sio za kwake, Mwenyezi Mungu alimuongoza, maana yeye hawezi kujiongoza, au sio? Kaona hili limemuuma alitoe kwenye mtandao. Baada ya hapo Mtandao. Wako watu wengi, wafadhili wengi, matajiri wengi, lakini Al-Fatah Online TV na wenyewe wakaona, wakaninasa, wakafuatilia mpaka wakafika mkoa wa Singida, lakini wakafika wilaya ya Singida vijijini, pia wakafika katika kijiji hichi cha Kijota na wakafuatilia mpaka hatimaye msikiti huu umesimama na wamejenga kwa kiwango, maana hawajalipua hata taa walizoweka. Ukienda msikiti wetu wakati ambao uko makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania hakuna. Sisi tuna taa zile za kizamani light, au sio? Zinaungua kila mara, lakini hizi kuungua sio rahisi. Alafu la pili, na ukiangalia hata rangi imekaa vizuri, kuna zile tenki, vyoo vya kisasa. Mwenyezi Mungu atawalipeni. Nimempongeza shehe wa mkoa, lakini niwapongeze na Al-Fatah TV Online kwa kufanya jambo kubwa hili la ibada, na mmesababisha sisi kwa siku ya leo tumefika hapa na watu wameswali hapa, wametoka sehemu mbalimbali, lakini nyinyi mkurugenzi wa Al-Fatah Online TV Sheikh Rashid, umetoka mbali Zanzibar. Zanzibar huwezi kupanda basi uje Dar es Salaam, ni lazima uingie kwenye ndege au uingie kwenye meli. Na watu wengine kwenye maji hawezi kukaa, anaweza akatapika mpaka anavuka, lakini kuna wengine wanavumilia, hawezi kukaa kuyaangalia maji. Lakini hiyo mmekuja na mmefuatilia mpaka mmefika, mmetengenezea jambo hili. Hii ni sifa ya mkoa wa Singida, sio sifa ya shehe wa mkoa, sio sifa ya katibu wa mkoa wala nini, lakini hiyo imetutengenezea Waislamu wa mkoa wa Singida. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na katika kujitengeneza hivi basi, msije mkatuchoka kwamba tumetengeneza msikiti wa Kijota mmoja. Hapana, kuna vitu vingine ambao mkiletewa taarifa natakiwa na ili mtusaidie kupata hata dispensary, maana Waislamu sisi hatuna hospitali. Hospitali nyingi zote kubwa ukiangalia KCMC ni ya wenzetu, kwa mfano sio ya serikali. Lakini hospitali nyingi kama nini, kuna hospitali moja iko Soweto Moshi kubwa ni za wenzetu, lakini na sisi tujitahidi inshallah kupitia kwenu sasa, kwa sababu tumeshaungana, inshallah tufanyie mambo makubwa ili na sisi tuweze kufaidika na itakuwa umepata thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyotangulia kusema shehe wa mkoa wa Singida, migogoro, magomvi, fitina, chuki hazijengi. Pita sehemu yoyote wewe waambiwe hii. Kuna watu wamefanya fitina, wamefanya maendeleo, haipo hiyo. Watu wamefanya chuki, wamefanya maendeleo, haipo hiyo. Ile sana wewe ndio unajidumaza na unajichelewesha, lakini pili unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kufanya chuki, fitina, watu wasifanikiwe, hilo alipo. Na hata hapa shekhe alipoiona hili ameifuatilia, lakini binadamu sisi tuna mapungufu, watu walilalamika sana. Shehe ameingia bila kuwajulisha viongozi wa kata, wilaya, wa nani kafanya, lakini nashukuru nadhani na wao wameshaona mafanikio. Maana shehe alikuwa aponi eneo, ila alikuwa anawatengenezea watu wa kata hii na watu wa wilaya hii, na ndio maana haya mafanikio yako vizuri tu, na wale waliokuwa wanalalamika nadhani wameshaona mafanikio. Singine hata akipita shehe asimame sehemu moja watamkimbilia shehe, hapo nataka kutengenezea. Umeelewa? Ni sahihi, kwa sababu si walikuwa wajua, lakini shehe anajenga msikiti utakuwa wa taasisi fulani, kumbe la.
Niwaambie, taasisi ni chombo cha kusemea. Taasisi ni chombo cha kusemea, kwa mfano BAKWATA, lakini taasisi za dini ya Kiislamu wote sisi tuna misikiti na tunaswali sehemu moja. Sije tukasema hii taasisi ya sisi tunaswali msikiti wote, tunaenda kuswali msikiti wa Islamic Foundation, tunaenda kuswali msikiti wa Istikama, tunaenda kuswali msikiti wa Salafi, kwa maana Islamic Center SESKio, tunaweza kuswali. Kwa hiyo ziko taasisi nyingi. Sisi mkoa wa Singida tuna taasisi 16, lakini taasisi 14 ndio zimesajiliwa rasmi, taasisi 2 bado. Kwa hiyo zote hizo naingia maswali, tuko pamoja. Na mimi ni mpenzi wa msikiti mmoja huko mjini pale wa ghorofa 2 3, ndio ninaposwali sana mimi, lakini na mimi niko kata hiyo ni ya kwangu, msikiti wa taasisi ya Istikama ndio ninaposali pale. Kwa hiyo sio ukasema Istikama ni dini, Istikama ni taasisi, au sio? Ni chombo cha kusema. Hata wewe mwisho ukitaka kuanzisha, wewe andisha tu, ukiita mdiru utajua mwenyewe, lakini wewe Muislamu. Nikikwambia ndo taasisi za Answari ilikuwa iko hii moja, ilikuwa Islamic Center SESK, ndio ilikuwa ni hiyo hiyo tu moja katika mkoa wa Singida, lakini wakaanza kutoka, ikaanza ikatoka Islamic Foundation, ni wale wale Answari, ikatoka Shafi, ni wale wale, wakaja Jamaati ya Answari, ni wale wale, zimeshagawanyika ile ya Answari ziko 7 katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo hiyo ni mtu tu anatoka anaona hapa basi hapa nimebana. Kwa hiyo hata ukibana kwenye BAKWATA ni hali yako, chomoka tu anzisha kwako. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nisiwe mzungumzaji sana, nina maneno mengi sana, nikaongea masaa, ila sasa nichukue fursa hii nitambulishe tu viongozi ambao wamehudhuria katika msikiti huu wa Al-Fatah Online TV. Nianze na wenyeji wa kata hii, kwa sababu msikiti bado hujapata uongozi. Wenyeji wakiongozwa na shehe wa kata wasimame tutoe salamu. Wenyeji. Naam, salamu basi viongozi, lakini kumeambiwa kuna viongozi wa msikiti huko Ibanda, basi nyie kata kidogo poeni, maana nitakuwa nikienda nafasi. Nianze na viongozi wa msikiti, imamu, simama.